Familia yako itarithi mradi wako. Ajira yako itachukuliwa na atakayepangiwa. Ipende familia yako. Anzisha mradi. Mtaji ni maamuzi yako. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Nashukuru EFM kwa kipindi chao kizuri. Namshukuru kaka Mkoi. Kwa jina naitwa Angel, mzaliwa wa Singida, Kiomboi. Jamani, mimi na mkasa wangu natamani Watanzania kiwafikie. Mimi nilizaliwa katika familia ya kitajiri sana mwaka 95. Nilipozaliwa kakaa kama miaka, nikawa miaka, mamangu alikuwa ni mke wa pili katika familia. Nikafika miaka 7 ndo nikajua changamoto ya wazazi wangu, mama na baba yangu. Wakawa wanafarakana, wakabatia kuachana. Mimi na miaka 7. Mimi nikachukuliwa na baba, akasema watoto wangu sitaki waondoke waende popote. Tukabaki. Tulipobaki tukawa tunaishi mimi na kakaangu, mazingira magumu. Baba akaenda kuishi na mwanamke wake ambaye alikuwa ana mahusiano naye. Mama aliachika tukiwa tuko watoto 4. Baba akamwomba arudi. Baba kipindi hicho kashauza mali zote, kauza ng'ombe zimeisha, mashamba yameisha, na huko alikuwa na kesi. Kwa hiyo tukawa tunaishi mazingira magumu. Tukaanza kuishi maisha na kakaangu. Mama akamwambia, akamfuata mama yangu, kakaangu akamwambia mama, hapa tunapoishi hatuna chakula, tunaomba hata chakula hata kidogo. Baba kauza kila kitu. Baba alisafiri akaondoka Dodoma. Na Dodoma akatuacha bila chakula ndani. Mama akachukua mtama akachota, alikuwa anakaa kwa wazazi wao. Akatuchotea akatupa. Alipotupa tukaanza kula mimi na kakaangu. Maisha yakawa magumu. Mateso yalipoanzia hapo, mimi nikawa ndio kakaangu aende shule, ndio apike. Kirudi shule tunapika tunakula, tunarudishana shule. Kaenda ikaenda 2014 kakangu aliingia kwenye mambo ya kuvuta bangi. Kaanza kuvuta bangi 2014. 2014 nikawa napita mapito magumu, kakangu ananipiga sana. Nikipika chakula ugali ukiwa mbichi anakwambia ule uishi. Kama nimepika mboga imezidi chumvi anakwambia naomba ulambe mpaka iishe. Nikawa napita yale mazingira magumu, kakangu anavuta bangi na ananipiga sana. Nikawa naomba Mungu, mamangu angekuwepo na babangu angekuwepo, singepitia haya. 2004 akaja dadangu, kanaishi na dadangu. Dadangu baba mmoja kanichukua tukaanza kuishi. Tulipoishi na dadangu, maisha yakawa magumu sana. Dadangu ananinyanyasa, ananipiga sana. Nilikuwa na nguo moja ambayo hiyo nikifua naoga na rudia navaa. Naweza kakata wiki si ambayo naenda kaoge. Kakaa na kata wiki. Maisha yale yakaenda. Naenda shule narudi chakula hamna, dada hajapika. Narudi tena shule. Narudi tena jioni sina viatu, pekua bila viatu. Narudi kuja kula chakula jioni. Tena naambiwa pika, naacha watoto wawili, nafulia, naogesha, dadangu anaondoka, anaenda kwa wanaume. Mama akapewa story, mwanao anateseka sana, akanichukua, ilikuwa 2005, akanichukua. Kaanza kuishi naye na mamangu. Mamangu akanichukua nguo na nguo za dadangu, alikuwa anakaa Arusha. Akachukua zile nguo, akachagua baadhi nzuri nzuri ambazo zilikuwa zinamfight dada, akapunguza, nikawa navaa mimi. Nikarudi shemeji yangu akamwambia, usimwache huyu mtoto wako anateseka sana. Wakati huo kachukuliwa nikaanza shule 2007. Mamangu alibeba 2016. Ni sawa. 2006 mamangu kulikuwa kuna mwanaume alikuwa amebeba mimba wakati walikuwa wamefukuzwa na babangu. Babangu alikuwa na mtoto. Babangu alisema sio damu yake, ndo ugomvi waliogombana wakaachana. Kwa walivyoachana pale, kwa yule kumbe yule baba ambaye alikuwa amempa mimba nani, huyo baba sasa alikuwa anafuatilia kama mamangu kipindi hicho yuko na babangu. Akamchukua akaanza kuishi naye. Yule mama akatumia barua mimi ambapo tuwe mke wangu tuishi wote. Kipindi tuna maisha yetu mazuri na mama yetu, tunakula vizuri, maisha safi. 2007 mamangu yule baba akaja pale nyumbani, tukawa tunaishi, naishi na mamangu kama mke na mume.
2007 hiyo mamangu alibeba ujauzito. Ujauzito ukamsumbua sana 2007. 2007 hiyo mama akajifungua. Kabla ya kujifungua mamangu, kwanza mimi ni siku tulikuwa tunalala, nyumba yetu ilikuwa na vyumba vitatu. Vyumba vingine ni store ya kuweka mazao, chumba kingine ni kwa na mamangu alikuwa kuna mgeni analala, na chumba kingine analala yeye na mume wake. Kulikuwa kuna ndugu yetu amekuja pale sebuleni, kawa sisi tunalala sebuleni. Mimi nikiwa na miaka kama 12 au 11. Nikawa nimelala, nikajistukia nikakuta nimebakwa. Mamangu alikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo sikumwambia mamangu nilikuwa nimebakwa, ile hali ilinitesa 2007. 2007 hiyo hiyo nikavunjika mkono. Nilipovunjika mkono, kwa baadaye nilimwambia mama, mama mimi nilifanywa kitu moja mbili, lakini mama hakumwambia ndugu yake na nikaona tu ikapita tu hivyo hivyo. Lakini iliniathiri sana kwenye maisha yangu. Nikatoka pale 2008, mamangu akawa, mimi nilikuwa nimevunjika mkono, kwa hiyo siwezi kufanya kazi ngumu. Mama akatoka shambani, nikamwambia mbona mtoto kama vile ana shida, shida ni nini? Nikamwambia mamangu mimi sielewi shida ni nini, lakini ninapomwangalia mtoto alikuwa amepima vidole. Au umemdondosha? Nikamwambia sijamdondosha. Alafu ampeleka hospitali akaambiwa ana shida ya sickle cell na akaanza kuongezewa damu kila baada ya miezi mitatu. Babangu akaanza akafungua kesi, anataka watoto wangu niwachukue. Bila hivyo akafungulia mamangu kesi. Kufungulia kesi, baba akasema huyu ni mke wangu, akaambiwa na miaka naye mingapi? Akaambiwa na miaka 10, utaja tumeachana. Miaka 10 unatuma matumizi au hutumi matumizi. Kwa ikabidi babangu akakosa nguvu ya kufungulia mamangu kesi, mama akashinda. Tukaendelea kuishi na mama. Nikamaliza shule 2009, nikachukuliwa kufanya kazi Arusha, Moshi. Nikachukuliwa kufanya kazi Moshi, nilikaa mwezi wa kwanza. Manyanyaso niliteseka sana sababu nilikuwa bado mdogo, nilikuwa na miaka 15. Maisha yakawa ni magumu sana. Mimi nikaange samaki na ndizi niuze ndio tunaishi tunakula, na yeye alikuwa anauza vile mama alikuwa anauza pombe. Nikafanya ile biashara. Kulikuwa kuna yule mama alichukua ndugu yake kutoka mkoa mmoja, kijiji kimoja. Kwa yule kaka akatoka pale, akaona manyanyaso yamezidi, akabidi arudi Singida kumwambia mama yangu kama mwana anateseka sana. Kumwambia anateseka sana, akajibidi aje anichukue. Ndugu, yaani huwezi kuamini wa Tanzania, nilianza kupitia mapito ambayo yule baba alikuwa, yule mama nikisuka nywele zangu napigwa sana. Na nikakupa hela wa Somalia walikuwa wakiniona na nywele zangu zimekaa vibaya vibaya, niambia peleka kulipia basi usuke kuliko kukaa hivyo nywele vibaya vibaya. Mwingine anakupa nguo, mwingine anakupa viatu, kipewa unapambulia kipigo. Baadaye mamangu akanichukua, nikaenda kuchukuliwa, nikarudi nyumbani. Nikatafutiwa kazi Dar es Salaam, ilikuwa 2011. Kazi ilikuwa ni kwa Mwarabu. Kiukweli nilifurahia kutamani kufika Dar, na nilifika Dar na niliangalia kutoka kwenye familia ya kimaskini sana. Nikachukua ya kufanya kazi, mshahara wa kwanza nilipwa 45,000. Nikaanza kufanya kazi. Nilipofanya kazi baadaye yule Mwarabu akawa ananinyanyasa sana. Nikawa nalipwa mshahara lakini naamka saa 11, chai unapewa kinywa chai saa asubuhi, kula chakula saa 10, kula cha usiku saa 5 saa 6. Upumzike tangu ukiamka asubuhi mpaka jioni, kila siku ya Mungu. Wanakula, unapika kama ni pilau, kama ni ubwabwa, wanakula wao wanashiba. Kikiisha unaambiwa kanunue mkate, kikibaki unakula. Kikiisha hivyo wao chapati, wakipika chapati unaambiwa kanunue mkate. Nilivumilia miaka miwili, kaisha. 2013, 12 hiyo hiyo nikaanza kuumwa kama pumu sio pumu. Nikawa nabanwa na kifua, nikienda hospitali nikipima naambiwa dalili ya pumu. Na narudi nyumbani na hivyo hivyo napewa dawa natumia. Yule bosi akawa anahisi labda na mimba, kaenda kupima mimba nikaambiwa sina mimba yoyote, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani ile hali ikawa inanisumbua hivyo hospitali naambiwa dalili ya pumu, napewa dawa na kunywa. Nikawa kule kuna mwanaume akawa ananifuatilia, alikuwa ni mbaba tu na alikuwa ananifuatilia mimi nakupenda nikuoe, lakini nilikuwa najiona bado mtoto mdogo na miaka 17, nikamkatalia. Nilipomkatalia yule baba akanifuatilia, ananifuatilia.
Baadaye nikasema ile hali ikawa inanitesa ya pumu, nabanwa, nikilala siku nabanwa, kila siku nabanwa. Nikarudi nyumbani kusalimia. Mama akaniambia kama hiyo hali imeteseka imeshindikana. Nikapelekwa hospitali kubwa, nikapimwa, nikaambiwa huna dalili ya pumu, nikapewa tu dawa za kutuliza kifua. Mama akaniambia shawishi twende kwa mtaalamu. Nikaenda kwa mtaalamu, kupigiwa ramli. Mtaalamu ananiambia umetupua majini 7. Kuna mwanaume alikuwa anakufuatilia, anataka kuoa lakini ulimkataa, ndio maana ufanyie hivi. Itabidi utapishwe. Utapishwe mara ya kwanza lakini sikuona mafanikio. Katapishwa mara ya pili sikuona mafanikio. Katapishwa mara ya tatu sikuona mafanikio. Hivyo hivyo nikapata mchumba akataka kunioa. Yule mchumba akaniambia nataka nikuoe na ndoa. Nikafuatilia, nikapokea kipaimara. Nilipopokea kipaimara yule mwanamke ananifuatilia, kumbe yule mwanaume ana mahusiano na dada yangu kabisa, baba mmoja. Kumbe alikuwa katika mawasiliano yao, huyo dada yangu wakati na vitu vilivyowasiliana mimi na mume wangu, anamwambia dada yangu, akamwambia mimi mdogo wako siwezi nikamuoa mpaka siwezi kuuzia mbuzi kwenye gunia. Kikweli nilikaa nikafikiria, hivi unapataje ujasiri kumwambia shemeji yake? Nikaumia, nikasema ee Mungu. Dada yangu akaniambiaje, nasikitika sana mdogo wangu unaolewa kwenye ile familia. Mwanaume anayetembea na dada yako, unaenda kuolewa naye. Kikweli roho ikanigusa, nikasema kwa sababu sijawa na mahusiano naye, nikaamua maamuzi magumu. Kakaangu ananiambia sitaki nikuone, nikapanda basi nikaenda kwa shangazi yangu. Shangazi yangu akaniambia niko kwa babangu mkubwa kipindi hicho. Akaniambia njoo kwa babako mkubwa nitakutafutia kazi Dar. Nikaenda kule, nikaenda kukaa kule tena maisha yakawa ni manyanyaso. Wanakuwa wananisema pembeni, hawakupeleki shangazi yako atakupeleki Dar, wewe fanya tu cha kufanya rudi wapi? Nyumbani, upoteza muda. Kumbe kuna ndugu yangu akawa ananiambiaje, mimi asipokupeleka Dar, mimi nitakupeleka wapi? Wapi huku karibia na Mwanza huku nani wapi huku? Kabla ya Mwanza. Akaniambia mimi nakushinyanga, nitakupeleka Shinyanga ukae kwangu, nikutafutie kazi. Ukiwa unafanya kazi Shinyanga, yule mama yake na huyo dada yangu akasema sitaki uende. Yaani sitaki kumpeleka huyo mtoto huyu babake ninamjua, sitaki huyu, yaani sitaki matatizo kwa huyu mzee. Kwa kweli nikabaki pale, lakini shangazi alikuwa na msichana wa kazi. Yule msichana akasemaje, nataka kuacha kazi. Shangazi kabidi akanichukua mimi niwe mfanyakazi wake. Akaa mwezi wa kwanza hajanipa mshahara, nikawa nauza mkaa, nikauza mkaa pale kwake. Nikawa nakaa, akaniahidi atanilipa 30,000, akawa hanilipi mshahara. Hanihudumii kitu chochote. Bahati mbaya nikawa sina simu. Shangazi akaniambia nakununulia simu. Nikamwambia haina shida shangazi. Kaninunulia simu, nikaanza kutumia simu. Bahati nzuri nikamwambia nimetafuta kazi shangazi, kwa sababu nimeona hapa silipi chochote, nimeuza mkaa hapo silipi chochote, naomba nikaanze maisha yangu mengine. Nikaanza maisha yangu mengine, nikapata kazi kwa Mwarabu tena. Mshahara 45,000 kaa na mtoto. Kila siku ya Mungu tunaenda kukaa kwa mama mkwe wake Chang'ombe. Jioni tunarudi Tandika. Nilifanya kazi miezi 6. Na kule tena akawa ni vita tena, manyanyaso yakaanza. Wale Waarabu wale kwanza ndio mnakula. Na kitu kingine ni kazi tu, hamna kupumzika. Ukitoka kule kwa huyu bosi ni kazi na kule ni kazi, mshahara ni huo mmoja 45,000. Nikaenda kusalimia nyumbani tena. Nikaa nikafikiria mama yangu kule nyumbani ana mazingira magumu, ana mtoto anagonjwa sickle cell. Nikikaa nyumbani nitamsupport mama sababu anaongezewa damu kila baada ya miezi 3 au miezi 4 anaongezewa damu. Unapigiwa simu tumelazwa, gharama ni 200,000 300,000. Nikatoka pale 2013 nikarudi nyumbani, nikapata kazi Dodoma. Kwa yule mama nikawa nafanya kazi, alikuwa amejifungua mtoto. Yule mtoto alipojifungua yule mama, kumbe yeye anatafuta mtu wa kumsaidia. Nikawa naamka asubuhi nafanya usafi, napika, nafanya kazi zangu zote. Kumbe anataka eti mwanae usiku analia sana, mimi ni mwanga. Akanitoa yule mama. Nilipotoka pale, nikarudi tena kwa yule bosi. Nikafanya kazi miezi 3, nikaona tena maisha tena yale yale, nikaona sasa nafanyaje hapa? Kuna rafiki yangu kawa ninawasiliana naye, akaniambia kuna kazi imepatikana wapi? Sinza ya ndani. Nikaenda nafanya kazi Sinza, nifanya kazi Sinza, mwezi wa kwanza ukapita. Nikalipwa mshahara wangu vizuri. Nikapapenda ile kazi, nikafanya kazi mwezi wa kwanza vizuri tu miezi 5. Ilivyoisha miezi 5 ile bosi akaniambiaje, mimi sihitaji msichana, mwanangu nataka akasome bodi wapi? Nchi za nje shule. Kaambia sawa dada. Kakutafutia kazi na baba mmoja huko Kuda. Nikaanza kufanya naye, kafanya kazi kwa yule baba. Yule baba akaniambia, naomba binti yangu we, naomba ukae, naomba na maongezi na wewe. Nikakaa pale yule baba akaniambia, hebu naomba nipe historia ya maisha yako.
Nikamuelezea yule baba historia yangu yote ya maisha yangu niliyopitia, nikamuelezea mimi katika familia mimi ndo nategemewa, mimi ndo msaada, mimi nikipigiwa simu nyumbani ya mdogo wangu anakuja sickle cell ndio mimi ndo natoa hela. Kweli kweli. Yule baba aliguswa. Kiukweli akawa ananipa vihela nawasaidia nyumbani. Sasa kutoka kunipa vile vihela ndugu yangu, akawa sasa ananitaka kimwili. Nikaishi yale maisha sasa, akawa yule baba ananisumbua. Yule baba ananisumbua. Ananiambia vipi? Wewe nani anakutimizia? Mimi nanyamaza kimya. Sasa nitimizia nini? Nikaishi yale maisha. Kwa hiyo ndio hivyo akawa ananisumbua yule baba. Nikawa ananiambia mke wake akisafiri, niletee chai chumbani. Kwa kweli, nikisema mlangoni pale nawaza naingiaje mle ndani, natetemeka. Nampelekea chai, namtengea mezani, naomba Mungu, wewe si katokea chochote, natengea chai natoka nje. Hivyo hivyo, naomba ndio nifanyie usafi chumbani. Akitoka anafanya usafi haraka haraka namwangalia. Nikimaliza natoka nasema Mungu asante. Nikafanya ile kazi, baadaye yule mama sio alihisi kama mume wake ananifuatilia. Yule mama akawa ananichukia sana. Akawa ananichukia. Baadaye mimi nikamwambia yule baba mimi sitaki. Siku hiyo akanifuata tena. Hajagonga mlango kafungua kaingia, akawa ananitaka nikakataa. Baadaye ikafika miezi kama mitano nikapigiwa simu, mdogo wangu ameambiwa ana tatizo la figo. Figo zimeharibika. Ikabidi niambiwe niende nyumbani. Kwenda nyumbani nitafanyaje? Ikabidi yule baba akaniambia unalia nini? Nikamwambia nimeambiwa sipigiwa simu ya taarifa 1 2. Akaniambia shida ni wewe. Akachukua akaniambia nitakulipa mshahara wako uende. Mke wake nikamuelezea, baadaye kumuelezea akaniambia kesho sikubali Jumatano nitakupa katia tiketi uende. Sasa yule baba akaniambia unaenda kwenu unarudi lini? Siku nikamwambia nitarudi. Unarudi? Eh, nikamwambia ndio nitarudi. Nikaenda. Kwanza kabla pale nimesahau kitu kimoja, nimevuka. Niliambiwa nimeiba pesa. Kabla ya pale nikaambiwa nimeiba hela 200,000. 200,000 zile yule baba akanisingizia nimemwibia hela. Nililia. Yule baba akaniambia ninakupeleka polisi, nikamwambia mimi sijaiba, ni kama nimeiba Mungu anilaani. Yule baba baadaye nikalala ule usiku. Baba alikuwa na wake wawili, hakulala pale nyumbani. Kesho yake asubuhi nikaingia sebuleni nikakutana na hela zimemwagwa mle ndani. Kumwambia yule mwenzangu yule, nikamwambia mwenzangu nimekutana na kitu cha ajabu. Yule mwenzangu akanigeuka, wewe ndio yule ndo ameiba hela. Nikawa nasema na mlinzi kule nje. Yule ndo ameiba hela, sasa hivi ndo karudisha. Nikampigia simu yule baba. Nikamwambia mimi nimeambiwa nimeiba hela. Sijampigia simu yule baba, nikapigia simu alionipeleka. Nimeambiwa niliiba zile hela. Zile hela nimezikuta sebuleni. Yule mama akaniambia, usiziguse. Hizo pesa zitapelekwa polisi, zikafanywa uchunguzi kama umeiba wewe au sio wewe. Bahati mbaya nzuri yule baba hakuulizia zile pesa umeziokota wapi paka kesho hakuziuliza yule baba. Baadaye zile zikakusanywa zikawekwa. Yule baba hajaniongelesha kitu chochote. Nikatamani nimuulize yule baba lakini nikashindwa, nikanyamaza. Nikaishi yale maisha, nikaenda kwetu, nikakuta mdogo wangu kweli anaumwa, nikampeleka kweli kwa mtaalamu. Mtaalamu kaambiwa mdogo wangu kafanyiziwa kitu ambacho amelogwa. Hiyo tatizo laini sio ugonjwa wa kawaida. Nilikuwa na hela zangu kama 300,000. Kapeleka mtaalamu, mtaalamu kasema 150,000. Nikatoa zile hela 150,000, akafanywa nini? Dawa na huyo mtaalamu. Baadaye akapona, akakaa tu vizuri. Nikasema sasa nitakaa kijijini kweli? Hapana. Mimi ndo msaada kwa mamangu. Nikasema nikapambane. Nikaondoka 2015. 15 hiyo nimeondoka, kuna mwanaume ananifuatilia anataka anioe. Nikamwambia nataka unioe sasa, lakini alikuwa ni Muislamu. Nikamwambia sawa, lakini ngoja kwanza niende da. Sisi kukaa kijijini. Lakini roho ikaniambia hivi nikiolewa kijijini nani atamsaidia mama yangu? Mimi ndio msaada. Nikasema hapana, siwezi. Ngoja nipambane na maisha. 2016 imepita, nikaenda Mwanza kufanya kazi. Nikapata kazi Mwanza, nikafanya kazi mwezi mmoja. Nikaona mshahara sio sahihi kwangu. Nikatafuta kazi tena Dar. Nikapata kazi Dar, mama ntilie kila siku 2000 2000, kulala pale pale. Kaja kufanya kazi Dar. 2016 nikafanya, yule bosi akawa analipa mshahara wangu kila siku. 2016 hiyo yule bosi kasemaje, mimi biashara na stop. Na kuachia unauza hapa wewe biashara wewe. Nikawa nauza, baadaye mwenye frame kaniambia mimi nataka frame yangu, nataka nipangishe. Nikamwambia sawa, nikaondoka. Nilipoondoka nikapata bosi ambaye alikuwa ni Mnyisanzu. Huyo bosi sasa alikuwa ni Mnyisanzu, akaanza kuninyanyasa sana. Huyo Mnyisanzu alikuwa ni mtu wa Singida. Kwa hiyo katika lugha zetu tulikuwa tunaingiliana, na ukiongea cha kwake nasikia na cha kwangu nasikia. Baadaye kawa naamka asubuhi ananipa shilingi 3,000 kwa siku. Nikisahau nyumbani kama ni unga natumia gharama zangu. Nikipika chapati kama ni kilo 3 Nikizidisha tu maji ya unga na naenda kununua unga kwa hela yangu mimi nifidie pale ili unga ukae sawa. Kama ugali nikizidisha maji, naenda kununua unga kwa hela yangu mimi niongezee pale. Nikafanya kazi ile nikawa na hivyo shangaa katika siku naishia 2000 katika 3000 au naishiwa na bukujero. Kwa sababu nikisahau kama ni nyama nyumbani nafuata, naomba fuata kwa gharama zako. Naenda nyumbani narudi kila siku hivyo hivyo. Natokea nasahau. Maisha yakaenda. Jumapili naruhusiwa kwenda kutoka kutembea kwa ndugu zangu. Nikafanya kazi miezi mitatu, maisha ni yale yale. Nikaondoka pale nikapata kazi kiwanda cha Prima. Nikafanya kazi kiwanda cha Prima, nikaona malipo tena ni madogo. Kuna bosi wangu mmoja akawa ananiambiaje, mimi nimekuamini sana, mimi nakuamini. Akawa anamfanyia usafi na kufua. Akawa ananituma naomba kanikatie tiketi ya nani ya basi kwenda Mwanza. Anakatia tiketi nampelekea hela zake namkabidhi. Hivyo hivyo narudi. Ananipa 5000, hii hapa mdogo wangu ananilipa, naondoka. Kaambia ni mwaminifu. Kawa nafanya kazi, ananiambia fungua hapo nimeficha sehemu fulani, naomba kafanya usafi. Nikawa nafanya usafi narudi. Baadaye akaniambia mimi nimeona wewe ni mwaminifu. Yule bosi sasa ambaye nipeleka kwa yule bosi ambaye alikuwa analipwa mshahara 100,000. Kwa sababu akaniambia wewe ni mwaminifu. Akaniambia kuna kazi na kuunganisha. Kaambia sawa dada yangu. Nikaenda kupata kazi, kazi yenyewe nilipata kazi ya kwanza ilikuwa ni hapo hapo maeneo ya Mbezi Beach ya kufanya usafi. Kwa kweli nilipwa mshahara 15,000, mimi sijawahi kulipwa mshahara wa siku moja hivyo. Nikalipwa mshahara 15,000. Nikasema hii si ndio kazi. Nikarudi. Nikafanya kazi ile, nikapata mwanaume tena. Ilikuwa 2017. Yule mwanaume akaniambia mimi nakupenda, nataka nikuoe uwe mke wangu. Nikamwambia sawa kakaangu. Kaanza kuishi na yule mwanaume mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi tuliishi kama miezi 7 hivi. Yule mwanaume kaeni maisha yake ilikuwa ni fundi ujenzi. Leo anakosa, leo amepata. Kwa mimi akipata tunaishi. Kawa hana, mimi nikitoka kazini hizo za usafi tunakula tunaishi. Nikawa naitwa kufanya usafi na kufua hivyo tunaishi. Nikamwambia mwenzangu, sababu kazi yako ni ya ujenzi, siku nyingine haupati. Mimi najua kupika chapati, nikiitwa kufanya kazi za kupika, sinaenda kufanya kazi na kikosa wewe tunakula. Kwa kweli mwanaume akawa anapata kazi, baadaye bwana mwanaume akaanza kubadilika. Kunibadilikia, akaniambiaje, akanifukuza. Kwa sababu siku nimeenda kazini nimelala, kwa sababu kazi zangu ni za usafi. Sina simu, nimelala, nimerudi kanipiga. Kwa hiyo yule mwanaume nikawa naishi naye vile, akanipiga siku hiyo. Aliponipiga nikaondoka nyumbani, tukaitwa polisi. Nikaenda polisi sababu mimi sina pa kukimbilia. Nikaenda polisi, mume wangu akaitwa, alipoitwa pale kulikuwa ndani tuna akiba kama 150,000. Mwanaume kabeba zile 150,000 kaondoka nazo polisi. Kufika polisi pale akaambiwa toa vitu ulivyonavyo, akatoa zile hela, akatoa, akaambiwa vua nguo, vua na vua mkanda, kavua. Askari kaniita pembeni. Kumbe zile kabila moja na mume wangu. Akaniambia, kwani usimsamee mwenzio? Nikamwambia mimi nimemsamea, shida yangu mimi kanifukuza. Kwa nini anifukuze? Akauliza mke wako alienda kazini, alienda kufanya umalaya, alienda kazi, akasema alienda kazini. Sasa kwa nini umempiga? Ndio hivyo yakaisha pale, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa, mimi najua tunarudi nyumbani. Kumbe mwenzangu anaenda kwa bla zake. Huwezi kuamini, chini nilikuwa nimevaa kipensi na shati. Sasa kipensi siwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu na kipensi. Nikaenda pale kwa mjumbe, sitaki hata majirani wajue kama mimi na mume wangu tumepishana, sababu tulikuwa tunapendana sana. Kibombani tunaenda wote, wapi tunaenda wote. Kama haendi kazini sehemu tunaenda tunatoka wote. Watu pale walikuwa wanasema wapenda nao wao. Tukaenda vile huo nani, nikasema sitaki majirani zangu wajue. Huyo mwanaume akaenda kwa rafiki yake kulala kule kule. Mimi nikabaki, nikarudi kuna mdada mmoja jirani yangu, ikabidi kwa sina mazoea naye. Nikamwambia naomba nisaidie mwenzio, kimenikuta moja mbili, naomba nilale kwako. Nikalala, kesho nikaamkia kazini. Nikaamkia kazini, yule mwanaume kumbe yule baba anavyoongea naye, kaambia mwanamke simtaki, nataka aondoke. Nataka aondoke. Kaambiwa sawa, lakini nataka utakao umrudishe ulipo nani, kama mnaachana, mrudishe ulipomchukulia. Sasa kumbe yule mwanaume pale anajitapa kuwa yule baba, ila anaonekana kama anitaki. Kumbe kwangu mimi ananitaka. Yule bwana mimi simtaki, nataka aondoke. Kumbe baadaye kwenye gari ananibembeza, naomba nisamee. Akasema kumbe huyu mwanaume anashika akili na huyu baba. Nikakaa nikafikiria, baadaye nyumbani naomba msamaha, yaishe, yakaisha. Tukaanza kuishi, mimi naenda kazini kila siku saa 10:30 naamka, kurudi saa 12. Kila siku napata hela yangu na tunachanganya na za kwake. Nikipata kama ni 7,000 tunachanganya na za kwake. Kaenda yule mwanaume, kumbe zile hela zinavyojaa mle ndani, kitu naye kinapanda bei. Siku ya siku kaniambiaje? Naomba uondoke. He, unajua masi tukagombana kitu kidogo tu. Akanifukuza yule mwanaume, naomba uondoke.
Nikamwambia sawa, na alikuwa ananiambia mimi sitakuacha, nikikuacha Mungu anilaani. Mimi na mke wangu wewe nitakuwa ndio mke wangu wa ndoa na kila kitu, kanitamkia maneno. Nikamwambia sawa, na mimi sitakuacha. Nikajua masiara. Ndoka kazini, nakuta kashanifungulia vitu vyangu, kashanikusanyia vitu vyangu vya kuondokea. Nikasema kama tumefikia tunaachana kweli, yani sikuamini. Nikaondoka siku ile sikulala, nawaza. Nikawa nawaza kasema hivi, Mungu kwa nini umeniumba? Nikawa namkufuru hadi Mungu, kasema Mungu mimi. Kumbe yule mwanaume kawaambia ndugu zangu, yule nimemwacha azai. Yule mwanamke nimemwacha azai. Kamwambia mdogo wangu. Mdogo wangu kusikia vile dada yangu azai, mdogo wangu akawa anaumia haniambii. Anaumia haniambii. Siku hiyo nimeenda kule anapofanyia kazi, najiangalia kwenye kioo, dada yangu siku ukija kuzaa, mimi nitafurahi. Nikaambia nikakaa kwa nini unasema hivyo? Yule mwanamke akasema kakuacha sababu wewe uzai. Kaambia kweli? Kasema sawa. Nikawa na rafiki yangu nikamuelezea mimi rafiki yangu mimi mwanaume kaniambia mwachie Mungu, Mungu atakulipa. Kama ni wa kwako Mungu atakurudishia, kama sio kwako mwachie Mungu. Ni kweli nikawa ni mtu nasali, namlilia Mungu, naenda kanisani, naomba, nikamwambia Mungu kwa nini mimi uninyima watoto? Nikawa naomba Mungu 2017 ile. Maisha yangu yakawa ni magumu. Kazi kule ikasimama, nikawa sina kazi. Nikawa maisha yangu yani nakula kwa watu. Nakula kwa watu. Baadaye nikawa naomba kazi. Nikiomba kazi hapa, naomba kazi hamna. Siku nikatembea kutoka na mguu Barakuda hadi Kimanga na mguu natafuta kazi. Kapanda gari kutoka Kimanga hadi Buguruni kwa na buku. Kapanda hadi Buguruni. Buguruni kufika pale nikatafuta kazi, nikaambiwa acha namba zako za simu. Nilipoacha namba zangu za simu, nilikuwa sitamanigi kuja kuuza tabaa wala kuuza sehemu chakula tabaa. Nilikuwa sitamanigi. Lakini nikaambiwa kuna kazi ya jikoni baa, lakini nikuuza tu chakula, unasonga ni ugali, mwingine anachoma nyama na kuuza ugali basi. Kwa mshahara kwa siku shilingi 5,000. Nikasema sababu sina kazi, sina kitu chochote kuniingizia hela, nitafanya. Nikafanya ile kazi, nikafanya 2018. Yule bosi kaniambia hela haionekani, sababu yule kaka alikuwa anashika hela za nyama na kila kitu alikuwa anabaki nazo hela yeye. Akasema biashara mimi sielewi, faida sioni. Akaacha yule baba. Alivyoacha 2018, mimi maisha yangu tena akarudi tena akawa magumu 2018 hiyo. Nikawa maisha yangu tena ya shida tena. Nikawa naumwa na miguu, nikawa siwezi kutembea, nikawa tu nakaa nyumbani. Huku mamangu ndio hivyo, ukipigiwa simu tumelaza huna hata shilingi 100. Mama kabidi aanze anauza mashamba, akawa anauza baba mwingine shamba hivyo anauza, kama ni mazao anao anauza, anajitibia hospitali. Hivyo hivyo maisha yetu akawa yanaenda. Baadaye mimi bosi wangu akaniuliza, mbona shida gani, mbona unakonda sana? Nikamwambia dada, maisha tunayopitia. Baada 2019, 18 nikawa namlilia Mungu, nikamwambia Mungu, mimi 2018 nikawa naomba Mungu ukinipa kazi, mimi Mungu nitakutumikia Mungu. Nikawa namuomba Mungu hivyo, nikawa nasali, naenda kanisani. Kuna mdada mmoja akaniambia, je, naomba leo uje kwangu, uje unifanyie usafi. Nikamwambia sawa, na yeye nikaenda. Nikafanyia usafi yule dada, akaniambia naomba ujiandae, kuna sehemu kazi Mbezi Beach tulikuwa kafanye ya usafi. Huyo bosi usiogope kumtajia hela ya kukulipa. Kwa kweli nikajiandaa, nikaenda kufanya kazi. Yule bosi nikafanya siku hiyo, akaniambia kulipa shilingi ngapi? Ni mama tu. Nikamwambia nilipe hata 20,000 kwa siku moja. Nikamwambia sawa. Yule mama akatoa 20,000, akaniambia shika mdogo wangu. Nilivyompa akaniambia nataka tupange siku tukae tuongee. Nikalipa 20,000, nikaondoka pale nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa nikapiga magoti, nikamwambia Mungu umenifuta machozi, nashukuru kwa sababu nilikuwa nishadharaulika sana, nilikuwa sijai kushika 20,000 mimi. Siku hiyo nikasema sijai kushika 20,000 na siku moja. Nikamshukuru Mungu, nikawa hivyo hivyo nasali, naomba Mungu, wakati mwingine nakata tamaa, sababu sasa kama Mungu yupo kwa nini mimi anijibu? Nikawa ni tumbo linaniumaga kila siku tumbo. Nikaenda kupiga ultrasound naambiwa kwenye kizazi kuna bakteria. Ndio maana mimba sishiki au ni chango la uzazi. Najua wanawake ambao hawashiki mimba ambao wanapitia stage hiyo wanaelewa. Nikawa naambiwa ni chango la uzazi, hivyo nikawa nakunywa dawa za asili lakini tumbo haliponi. Nikaenda 2019 yule mama akawa anafanyia usafi lakini hana mtoto hata mmoja. Akawa anafanyia usafi na kufua, ananipa mshahara. Akaniambia mimi nimekupenda, naomba tukae tuongee. Akaniambia unasali? Nikamjibu ndio nasali. Akaniambia naomba ndio tukae tuombe. Tukaomba na yule mama, tulivyomaliza kuomba, yule mama akaniambia mimi nimekupenda, wewe unafanya kazi kwangu na mshahara nitakuongeza. Akawa ananipa shilingi 30 kila wiki. Nikaanza kufanya kazi kwa yule mama.
Nikimwambia nyumbani tuna shida, mdogo wangu amelazwa hospitali, anatoa 30,000, ana 50,000, anakuambia shika wasapoti nyumbani. Ndio haweni ya maisha alipoanzia, nikawa namshukuru Mungu, kipatikana na hela nyumbani, shida ikitokea, nafanya kazi kwa yule mama na wasaidia nyumbani. Nikafanya kazi kwa yule mama miaka 2, yule mama ananilipa hela 30,000, kaniongeza kanipa 35, 40,000. Kila wiki naenda mara moja. Nikafanya ile kazi, baadaye nikapata mwanaume. Nilipopata mwanaume nilikuwa nimehama nyumba, nikapanga nyumba nyingine. Nilipohama nikapata hiyo nyumba nikaanza kukaa. Yule mwanaume ambaye nimekupenda, tulikuwa tunaishi nyumba moja, kasoro tu vyumba. Nakupenda wewe mke wangu. Nikamwambia mimi nikakataa kwanza sababu nishaumizwa. Toka kuachwa kule nina mwaka sina mahusiano na mwanaume yoyote. Nishasema sitaki mwanaume, nikakaa mwaka mzima sina mwanaume. Yule mwanaume mimi nikamwambia nimekupenda, mimi nataka nikuoe. Lakini yule mwanaume anambia mimi nataka unizalie. Ukinizalia mimi nitakuoa. Nikakaa nikasema Mungu, kama ningekuwa na uwezo ningezaa. Lakini Mungu sina uwezo. Kwa vile ninavyosema vile, kuna bosi wangu akaniambia twende Arusha. Tukaenda Arusha kwenda Arusha kule. Arusha nilipofika, kuna mama mmoja akamwambia mimi mwenzako mimi tumbo linanisumbuaga. Nilivyoambiwa kuna mtu ananiambia nitakuwa ni chango. Kila siku zangu tumbo linaniuma sana, ni chango la uzazi. Kaniambia hata mimba sishiki, hata mimba sishiki. Kaniambia kuna mtumishi mmoja twende nikupeleke. Aliponipeleka yule baba akaanza kutoa unabii. Toa unabii, akasema kama kweli mtumishi wa Mungu kweli Mungu naomba atende kwangu. Kaja kafika kwangu kwenye zamu yangu kaniambia wewe umetupua jini nyoka ambalo linakusumbua kwenye tumbo lako, kila siku nalalamika tumbo hivyo. Nikamwambia ni kweli kwa babangu, yaani hata kwa mtaalamu nilipia ramli nikaambiwa umetupua jini nyoka lipo kwenye kizazi. Kwa hiyo nikakaa pale nikasema Mungu kama kweli ni mtumishi wa Mungu kweli naomba Mungu utende kwangu. Nikawa nasali vile, nikaombewa na yule baba, akaniguia mtumishi akaniambia njoo Jumatano, nikaenda kuombewa tena, nikarudi tena Dar. Nikawa nafanya ile kazi, nilifanya ile kazi, yule mwanaume ananifuatilia, bado sijamkubalia. Nikasema Mungu. Baadaye nikawa na mahusiano na huyo mwanaume. Nyumba moja. Kaenda mwanaume ananiambia kinizalia mimi nakuoa. Yule mwanaume simu yake alikuwa haiki sauti hata kidogo. Nikamwambia mwanaume weke simu yako sauti, usipandage makelele. Kumbe alikuwa na mwanamke mwingine. Mimi kwa sifuatilii. Mimi kwa sababu najua ananijali, ananipenda, haina shida. Kwa ikaenda. Siku hiyo mara nikashika mimba ya mwanangu wa kwanza. Niliposhika mimba nikamwambia mimi naumwa. Akaniambia unaumwa nini? Nikamwambia naumwa tu, kichwa kinaniuma sana. Umeona siku zako? Nikamdanganya sababu nishajua mimi sizai. Nikamdanganya kichwa tu kinaniuma. Mimi kwa sababu nilikuwa najua sasa, nikaenda hospitali kubwa, nikaenda kufanya check up ya mwili wangu. Kufanya check up nikaambiwa ni mjamzito. Nilipoambiwa mjamzito, sema sana namwambiaje huyu mwanaume kwa sababu sijamwambia kama nina mimba. Nikamshirikisha mimi ni moja mbili. Kaenda kupima nikaambiwa na mimba. Yule mwanamke akaniambia usitoe, naomba ulee mimba na nitakuwa pamoja na wewe. Nikamwambia sawa. Kawa nalea mimba vile, mwanaume yuko na mimi, ananijali, ninachotaka ananifanyia. Kalea mimba ile kafika miezi 7 kipindi hicho cha corona, kaniambia nenda kwenu kajiangalizie. Kijifungua tarudi tutaishi wote. Sasa kwa sababu tulikuwa tunaishi nyumba moja, sema mimi nitahama hapo, tutaenda kupanga nyumba nyingine, tutakaa tutaishi wote. Sasa akahama kaenda kukaa kwenye hiyo nyumba aliyohamia, na mimi nilivyorudi tukachukua vitu vyangu, nilikuwa nimeanza navyo maisha, tukaanza kuishi naye kama mke na mume. Tukaanza kuishi naye kama mke na mume, nimekaa miezi miwili, kama sio miwili mitatu, mwezi mmoja nikapata tetesi kanisani. Nikaambiwa mchungaji, kuna mchungaji akaniita, huyo mume wako unamjua vizuri? Nikamjibu ndio, namjua vizuri. Kaniambia chunguza, chunguza simu yake na mchunguza yeye mwenyewe. Nikamwambia sawa. Nikawa na wasiwasi, mume wangu kanisani kule ananikataza. Kunikataza kule, kumbe kule kulikuwa kuna mwanamke ambaye anajua historia zake, anasali kanisani kule. Yule mchungaji akaniambia mwanaume ambaye uko naye hana mpango wa kukuoa, analea mtoto tu na wewe. Kwa kweli nilikataa. Nikasema hapana. Kwenda kumwambia yule mwanaume, yule mwanaume akaniambia, umeshasikia mangapi mpaka hapa tulipofikia? Na mimi kweli nikiangalia nilikuwa napigwa vita kwenye mimba, na ambao yule mwanaume subiri tuone kama atakuoa. Nikakaa nikasema sawa, pengine ni vita. Nikasubiri tukawa tunaishi hivyo, nikasema hawa hataki mimi niishi, nilee watoto na mwenzangu. Tukawa tunaishi. Tonga kafika miezi 4 5. Tukakorofishana tukaugomvi tu kadogo. Mwanaume akaniambia ondoka. Si uondoke.
Baba tu ukitaka chukua hizi hela kaanzie maisha. Nikasema ndo tumefika huko. Kaambia samahani tu yaishe, nikamwambia samahani kaisha, nikafikiria mtoto wangu ni mdogo, naenda naye wapi? Mtoto wangu ni mdogo. Kwa nikavumilia pale. Siku hiyo akanipigia simu saa 4 hivi ya usiku. Hala leo nachelewa kurudi. Mke wangu kaambia sawa. Nikajua tu leo kuna foleni. Saa 9 natumia simu ya mtu. Kesho yake simu kaniambia naiacha. Alivyoacha simu, namba ile ile ngeni kapiga mwanamke kwenye simu yake. Aliiacha nyumbani, kapokea. Fulani yupo? Nikamwambia hayupo. Akakata simu. Alipokata simu nikamwambia huyu ni nani? Akasema huyu ni auntie. Nikamwambia auntie, kwa hiyo auntie ulikuwa upo naye mpaka saa 9 za usiku? Akaniambia hamna, wewe unanihisi tu vibaya, tulikuwa tumepanda gari moja. Kwa sababu namwamini. Nikasema sawa, kwa sababu pengine inawezekana anafanya naye tu kazi. Nikapotezea. Tukawa tunaishi, mtoto alipofika mwaka, mama yake akaanza kuumwa. Nikamwambia je, basi twende wote kwa mama yako nikamsalimie. Akawa mume wangu hataki kunipeleka kwa ndugu zake, hayanipeleki wala kwa ndugu zangu haendi. Hata siku moja haendi. Nikaishi maisha yalikuwa tunaishi, tunaenda kwa ndugu zako tutaenda. Sasa nikasema maisha gani? Nikakumbuka yule mchungaji alikuwa ananiambia, nikawa nasema Mungu, nikawa nasali naomba Mungu hivyo mtoto wangu anakua. Kumbe yule mwanamke alikuwa anania mwanangu akue, amchukue mimi aniache. Kaenda ana mwanamke ambaye alikuwa amepanga naye ataoana naye. Kashangaa mwaka wa pili kashika mimba. Hapo sasa nilipoanza vita, ilianza vita tena nyingine. Kaambia mwenzangu mimi sijielewi. Sijielewi shida nini? Kaambia mimi nimenunua kipimo hichi hapa, nimeenda kupima kusinani duka la dawa, nimeambiwa nina mimba. Mimba eh. Kwanza kabla ya pale nimevuka kipengele, samahani. Ule mwanaume alivyoniacha akaniambia mimi sizai. Fimbo aliyopigwa na Mungu. Kweli wa Tanzania malipo ni hapa hapa duniani. Yule mwanaume alikuja kuoa mwanamke, akabeba mimba akawa anatangaza kwa watu, yule alikuwa hazai. Ndio maana nimemwacha. Kwa alivyomwacha yule mwana alivyoniacha mimi akawa anatangaza kwa watu mimi nilimwacha mwanamke hazai. Akaja akaoa mwanamke, alipofika mimba miezi 7, yule mwanamke alikufa yeye na mimba. Akawa anatafuta aniombe msamaha. Akawa hanipati. Nilipewa taarifa ambayo na mtu ambaye alikuwa yupo karibu naye sana. Akaniambia naomba msamee fulani. Nikamwambia mimi nimeshamsamee siku nyingi, mimi nishamsamee sasa hivi siku nyingi na nina mwanaume na sasa hivi ninavyoniona na mimba. Kaambia mimi nimeona kwa sababu niliambiwa uzai, imekuwaje una mimba? Nikamwambia hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo ikaenda pale. Nikasema hakuna linaloshindikana kwa Mungu hata siku moja. Kwa yule mwanaume yule dada akaniambia msamee. Nilipojifunza nikamwita yule dada nikamwambia naomba njoo muone mwanangu. Akamuona mwanangu akasema kweli nimeamini. Kinachomshinda mwanadamu lakini Mungu hakijawahi kumshinda. Kwa hiyo ikatoka pale nikaanza kunani, huyo mwanaume akaanza kuishi naye mtoto wa pili. Sasa akaniambia naomba, nikamwambia nina mimba. Kana mimba eh. Yule mwanaume akaniambia mimba yenyewe si ndogo hiyo, fresh tu. Akasema ni fresh. Nililala sikulala, nikasika mfikiria yule mwanaume ni fresh mimba. Nikalala pamekucha. Yule mwanaume akaniambia kwa una mpango gani na hiyo mimba? Nikamwambia sijui. Nikamwambia sijui. Kwa yule mwanaume akatoka pale akaenda, kumbe kaenda jioni karudi, kaenda kununua kipimo. Kaenda kununua dawa. Kaambia dawa hizi hapa, naomba unywe utoe hiyo mimba. Kaambia baba, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Sitoi hii mimba. Yule mwanaume ugomvi. Kaanza kugomba, kaambia mimi sitoi hii mimba. Yaani ni bora uniache nitailea mwenyewe. Nikaanza kulea ile mimba, ndani ni ugomvi. Nikamwambia ndugu zake, nikamwambia nataka tutoe hii mimba. Akasema usitoe kama anasema, akasema amenitegeshea. Kwa nini nitegeshee niipe mimba? Nilikuwa sina mpango wa kuzaa naye, kwa nini nitegeshee? Nikasema kwa nini mtegeshea mimi wakati mtu alikuwa analala naye, wakati alikuwa ananipa mimba alikuwa haoni? Akaniambia amenitegeshea, kwa nini anitegeshee nimpe mimba? Kwa kweli nililia. Nililia mimi nikakufuru chini ya ardhi, nikakufuru Mungu. Nikamwambia kama sio mimba yake mimi, siku ya kujifungua mimi nife leba. Kwa kweli nikashukuru Mungu kawa nalea mimba, nikawa nafanya biashara yangu hivi kama kawaida. Siku ya siku mwanaume ananifukuza, naomba uondoke. Nikamwambia je, kwa sababu nilikuwa na kitanda changu na godoro, nikamwambia naomba mimi nikaanze maisha mengine. Akanikatalia kunipa vitu. Alipokatalia kunipa vitu, kaanza kukaa, mimba ikawa inakuwa. Siku nafanya biashara nikajikuta tu nimedondoka ghafla chini. Najua kustuka, nimebebwa na watu, sijui hilo wala lile, msongo wa mawazo. Mwanaume ndani hamna amani, ndani maelewano hakuna, kila siku ugomvi. Nikabebwa, Toka pale nikapepewa pepewa nikaamka, na biashara nilikuwa nafanya biashara nikabidi niache. Nikakaa nyumbani kila siku masimango. Nikalea mimba yangu kwa shida. Mwanaume masimango anaongea na wanawake mbele yangu. Ndani kwangu anaongea na wanawake. Kwa kweli ilikuwa inaniumiza. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, roho ya kumpenda Yesu kumpenda nini? Roho yangu ilimpenda mtoto wangu ambaye alikuwa ni mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa nikawa namuona kama ndio mume wangu. Yaani nikimuona yeye naona ndio mume wangu, nikawa naishi hivyo, nikikosa sawa, maisha yetu ikawa maisha ni magumu sana. Unajua kula hata kama mnakunywa chai, maisha ndio ikawa magumu, nikalea mimba maisha magumu. Hivyo fika mimba miezi 7, kaanza kujirudi, kaanza kunijali jali, kaanza kuishi vizuri. Na hizo unaelewa kama mwanamke ukiwa unapitia mimba mwanaume akiwa hakutaki unajisikiaje. Mimi mwanaume wangu alikuwa hanitaki kabisa. Naomba usiondoke. Au kama mtoto kafanya tu kaka nimefanyia mtoto kakosa kadogo tu. Ugomvi wake ajali una mimba, ajali na nini anakutukana. Kaenda baadaye mwezi wa mwisho nikamwambia naomba nikapiga ultrasound, naomba hata nikapiga ultrasound. Akaniambia sina hela, kanishtaki popote. Nikabahati nzuri nikapata kazi. Bosi wangu akaniita kazi ya kufanya usafi. Mimba miezi 6 nimefanya kazi ya usafi mpaka miezi 8 naenda kazini. Nikaacha kila ninachopata hela tunakula wote na mwenzangu. Nikiitwa kazi za usafi ningepata hela kama ni 30 ambayo nilipo 30 natumia wote na mwenzangu. Kwa hiyo katoka pale ikafika miezi 9 kajifungua. Siku nilipojifungua sema labda nikijifungua nani nitaishi kwa furaha. Furaha ndio ilipotea kabisa. Nilipojifungua mtoto wangu nikakaa kama siku ngapi, kama wiki 2 hivi. Maisha yetu ndio yalipoanza. Mwanaume anaenda kwa wanawake mbele yangu ananionyesha kabisa. Anaenda kwa kuongea na mwanamke wake mbele yangu. Subiri nakuja nakuja. Kwa kweli ndio tumbo kiniona amerudi kazini labda saa 10 anarudi kazini mapema. Anategeshea ule muda ambao mwanamke naye anatoka kazini, yule mwanamke wake wa nje anarudi kutoka kazini. Na yeye ndio anatoka wakakutana naye. Au ndio unapika chakula umetenga hapo, anataka kula, anaacha chakula anaondoka. Au kama anataka kula anaanza kumlisha chakula mtoto, ndio wale anahisi kama amemwekea sumu. Hicho kitu kwa kinaniumiza, anakula tutonge mbili anakuachia hapo, anafika nyumbani anachati tu na simu, hana habari na wewe, hana habari na watoto wake. Hiyo kitu ikawa inaniumiza. Alafu kitu kingine nikawa nimetoka kujikanda maji. Mtoto wangu mwanaume analala chini. Mtoto wangu mwanaume akilala chini, toka kujikanda maji nakuta mwanangu analia. Hata kumnyanyua mnyanyui. Nikikuta vile namnyanyua mtoto wangu nalia. Namkufuru Mungu kwa nini umenipa watoto. Nikawa nalia, napata maumivu makali. Ile kitu mpaka mgongo ukawa unanisumbua, unanikata. Kwa sababu napata mshtuko, nikuta mwanangu analia. Au mwanangu analia abebwe na baba yake. Na nikamwambia kwa sababu uliniambia nitoe mimba ndio maana unanitendea haya, napata nalia. Nikawa nalia vile, nikawa napitia sometimes nakosa amani. Natembea sometimes jua lilikuwa limewaka siwezi kufanya hata kazi. Nikitembea nahisi kizunguzungu kama naanguka. Nikawa navumilia mwezi wa kwanza, nikavumilia hivyo hivyo. Mwanaume mtoto wangu anaweza kawa analia, mzazi nataka kujikanda maji, amnyanyui mpaka narudi kumkuta mtoto wangu analia. Sasa nikawa inaniuma. Katamani hata niondoke, katamani sasa kama ningekuwa na uwezo watoto ningewameza tumboni wote nikaanza kutembea tu kama chizi. Lakini uwezo sina Mungu. Kaa navumilia mtoto wangu akamaliza mwezi wa kwanza hivyo, akirudi kazini, akifika ule muda wa kuonana na huyo mwanamke wake anaondoka. Kurudi saa 4, saa 3:30. Akiondoka saa 12 kumuona saa 4. Hivyo hivyo maisha yetu ikawa ni hivyo. Au chakula chako namtengea, anaonja onja na kuachia hapo. Sasa kana nasema sasa napika chakula cha nini? Kafika ile hali ilikuwa napata mshtuko. Iliniathiri sana. Nikawa na bleed bila mpangilio. Ikawa tumbo linanikata sana chini ya kitovu na bleed. Mwanaume ambaye ulikuwa unapata hela zako unamshirikisha, unatumia wote. Leo anapata hela zake ya kushirikisha hata shilingi 100. Ilikuwa inaniumiza sana. Akiwa akipata, yani hivyo nikawa nalia, nikamwambia Mungu nimekosa nini? Mwanaume analala chini. Akirudi kazini analala chini. Nikajua baba mwanangu akaniambia kwa nini unalala hivyo? Ninahisi nikigeuka nahisi kama namlalia mtoto. Nikakaa nikasema Mungu. Nikawa naishi hivyo, mwanaume analala hivyo hivyo, analala chini mwezi wa kwanza. Ilikuwa ni ngumu sana. Anaongea na mwanamke mbele yangu. Katoka pale mwili wangu ukawa unakufa ganzi.
Unawaka moto mwili mzima. Ni mzazi. Naumwa mgongo, naumwa kiuno usiku kucha mimi mzazi nanyanyuka na mtoto wangu. Hakuna wiki mbili hakuna mtu akunifulia. Hakuna mtu akunifanyia kazi yoyote. Yaani toka asubuhi narudi jioni. Mimi nijipikie, mimi nijifulie. Kazi zangu zote najifanyia. Alafu bado napitia mapito kwenye ndoa. Kaenda ikaenda, ananiambia usiondoke. Kama watoto watanitafuta tu. Watakuwa watanitafuta baba yao. Kanitishia usiondoke kama wao watanitafuta. Nikafukuzwa. Siku hiyo nikabeba vitu vyangu nikaondoka kwa mjumbe. Kwenda kwa mjumbe akamuelezea mjumbe, akamuita akamwambia siji kwa mjumbe. Baadaye nikaenda kuna mama mmoja najua naye, nikaenda kukaa kwake. Nikaenda kukaa kwake, ndugu zake akasikia kama nimeondoka nyumbani kwake, nimeenda kukaa kwa watu. Wakaniomba nirudi. Kurudi maisha ni yale yale. Mwanaume akirudi kazini, anaenda, nikapata tetesi, kampangia chumba mwanamke. Kupata hizo tetesi nikawa naumia. Nikasema Mungu, nini hicho unanipitisha? Kwa hiyo nikawa na bleed, kwa mwezi na bleed mara mbili. Maumivu nayoyapata kwenye tumbo langu sio maisha ya kawaida, na mgongo. Akaja kuna pete ilikuja ndani kwangu, alikuja nayo mwanaume. Ile pete ilivyoingia mle ndani, roho ikawa inasukuma ondoka. Nikakosa amani mle ndani, roho inaniambia ondoka, ondoka, ondoka. Naenda kanisani lakini nikirudi, tukishafika mle ndani napaona pabaya, natamani kuondoka, tamani kuondoka, tamani kuondoka. Ile hali nikashindwa uvumilivu, nikaomba sababu nilikuwa na bleed kila mwezi, kwa mwezi mara mbili. Yaani wiki hii sija bleed, wiki inafuata na bleed. Nikaomba, niambie naomba hela nirudi kwetu. Nikaomba nauli, nikarudi kwa wazazi wangu. Nikaanza kukaa kwa wazazi wangu, nimekaa. Baadaye ni ile hali nikawa na bleed tu hivyo hivyo, hivyo hivyo nikawa na bleed. Baadaye nikaambiwa kuna mtaalamu anaweza hiyo kunisaidia, kwa sababu hospitali nimeenda sielewi. Nikaenda kwa mtaalamu, nimetupia tupa hela zangu, lakini hakuna mafanikio yoyote. Nikaenda hospitali, ndo kama hivyo mpaka sasa hivi maumivu na tumbo langu linaniuma na mgongo, siwezi kufanya kazi ngumu. Mpaka sasa hivi mume wangu analala chini, hanishirikishi chochote, na maisha yetu ndo tunaishi. Tuna mwaka na sijui anawaza nini na sijui ana plani nini. Kwani nimekuja Tanzania, mnisaidie. Na mwaka mwanaume analala chini, mimi nalala kitandani na watoto wangu, sishiriki kitu chochote. Na sijui hatima yangu ni nini. Nimekuja nimeleta ujumbe huu, historia yangu ya maisha yangu wa Tanzania, mnisikilize. Mwenye ushauri wowote, mwenye kunisaidia support yoyote, sababu bado safari yangu inaendelea ya maisha. Nina watoto wadogo sana, wanahitaji support ya baba na mama, lakini natamani wa Tanzania ni wasikivu. Naombeni msaada hapo kwenye nilikuwa na plani, kuna biashara nilikuwa nimeplani nianze kufanya, lakini nimeshindwa kufanya biashara siku mbili. Mgongo unaniuma, siwezi kufanya kazi yoyote. Mgongo unaniuma, kiuno, tumbo linaniuma, yaani napata maumivu makali sana kwenye tumbo langu na mgongo. Kwa mwenye chochote, mwenye ushauri, sababu ninavyoishi sasa hivi mwanaume analala chini. Kwa hiyo naomba yeyote anayenisikiliza akutane na Lives, jina sikulitamka ni gumu, lakini naomba mnisaidie Watanzania na mnayenisikiliza, sio inayopitia ndio hii, natamani hata kujiua, lakini naenda kanisani najipa moyo, natamani naendelea kuishi, nakata tamaa. Yaani hata kuwa hivi hai leo ni neema ya Mungu, kwa sababu sikutegemea kama leo nitafika hapa, lakini ni neema ya Mungu tu. Na kuna watu wananishika mkono, kunisupport, wananiambia pita hivi, nenda kanisani, tuende kwenye maombi. Nashukuru kuna watu wananitia moyo sana. Naenda kwenye maombi napata moyo, sababu pengine leo hii ningekuwa hata pengine nimeshakufa. Sababu nikijitazama mimi ninayopitia nilikuwa nakata tamaa kabisa, lakini nashukuru sana watu ambao walikuwa wananiombea, wananitia moyo, watumishi mbalimbali, nilikuwa naenda kusali na walikuwa wananitia moyo. Nashukuru pia Mkoi TV kufikisha hapa. Nilikuwa nafuatilia sana nani historia za watu ambao wanapitia, nilikuwa wananitia moyo sana. Nilikuwa nakata tamaa, lakini nikisikia stories za wengine nasema hakika kumbe nastahili kuishi. Mpaka leo hii nilipofikia, nashukuru Mungu. Na washukuru wote ambao wamenisaidia kwa mawazo, kwa chochote walionisaidia kwa ushauri. Kuna wengine wananisaidia kwa kweli, hata kuna wakati ninakwama nikiwa kwetu hela matumizi, kwa wananisaidia kuhusu ya watoto. Nawashukuru. Naombeni Watanzania ni wasikivu. Naomba mtu yoyote atakayeguswa na historia yangu hii, jamani, naombeni msaada. Na mdogo wangu anagonjwa sickle cell, Na mimi ninavyoniona panaumwa na mgongo na kiuno, sababu ni mapito nilikuwa napitia, nilikuwa napata mshtuko sana mwanaume anapoongea mbele na simu na mbele na wanawake mbele yangu. Nilikuwa napata mshtuko sana. Yaani wanawake wenzangu naamini mnaelewa kama mwanaume ukiwa umejifungua afu unamuhisi na mwanamke afu bado mzazi unahisi unaelewa. Mtoto kujifungua afu unahisi mwanaume mabadiliko ya ndani, unakuwa hali gani? Ndio hali ambayo nilipitia mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea. Nimepata kama nimepata ugonjwa wa maisha, sababu najua sijui kama nitapona au la, sababu ninavyoongea sasa hivi naumwa sana, sometimes tumbo, nikifanya kazi ngumu mgongo unaniuma, kifua. Yaani kuna kitu nimekisahau kipindi cha nyuma. Kuna kitu nimekisahau kukiongelea kwenye history. Kwanza kitu kingine ambacho nimekisahau, mwanamume wangu ambaye mwanamke ambaye ana mahusiano naye ni mtaa mmoja. Yeye atakuwa ananijua, mimi simjui. Ni jirani, itakuwa ni mitaa, sababu anapotoka hachukui masaa mengi kurudi. Na ni story wao wanafanya, anaweza katoka masaa machache nakuja, hachukui muda mrefu. Na mimi kumfuatilia sitaki, sababu mimi na watoto wadogo, sasa nikapata mshtuko, nikapata hata kudondoka nikafa, nikapata matatizo mengine. Kama yuto anaongea na simu mbele yangu inaniathiri. Kwa hiyo kuja kwenda kufumania ndo siwezi kabisa, sababu ile hali imeniathiri kiasi kwamba kuna muda miguu yangu mimi inawaka moto, mwili wote unawaka moto. Kuna muda mwili wangu unakufa ganzi. Ndio imekuwa maisha yangu yamekuwa hivyo. Kwa hiyo kama hiyo ya kufumania ndio kabisa inakuwa siwezi. Sababu ni mtu ambaye anahisi mwanamke yuko maeneo ya hapo hapo. Sababu kuna muda kuna mwanangu alinielezea, tulipita na babangu huku, baba alipeka mzigo. Au kuna muda mtoto wangu ananiambia tulienda na babangu barabarani kamnunulia matunda mtu. Sasa hivi kashagundua mtoto anajua kuongea, hawezi kutembea naye sababu mtoto atafichua siri. Kwa mimi naombeni Tanzania mwenye kunisaidia msaada wowote au wa kunishauri, labda pengine labda hela, labda nipate hata matibabu, sababu na sasa hivi naumwa. Na ukiniangalia tu, ukiniangalia mwili wangu, mtu anayenijua ataniambia wewe sio mwili wako. Ndugu mwandishi, ukiniona mwili wangu sio mwili wangu, ambao ananijua mimi nina mwili mzuri. Mpaka siku moja nimeenda sehemu nikasema, nikamwambia una shida gani? Una matatizo gani? Mbona yaani hata kiakili siko sawa. Yaani mpaka sasa hivi kuna vitu nafanya nasahau. Kuna vitu nakaa nasahau. Hivi wewe unaishi na mwanaume mwaka mzima ndani, mnalala, mnaamka. Utakuwa kiakili utakuwa uko sawa kweli? Mimi siko sawa kwa sasa hivi, yaani siko sawa. Yaani ukiniangalia tukutana na mimi unaweza kanionea huruma. Yaani siko sawa. Nalala naamka, naweza kisivi itakuwaje kesho yangu. Na kuna muda nikiamka asubuhi, ndio maana hata kazi yangu naamka asubuhi nafanya kabla sija nani. Kiinama hivi sometimes jua ikiwa limewaka nahisi kama naanguka, nasikia kizunguzungu, mwili nakosa nguvu. Sasa sielewi shida ni nini. Naomba hata Tanzania kama Mungu atawasaidia. Naamini mkinisaidia mimi, naamini Mungu hatawaacha. Naombeni Watanzania wenzangu, nahitaji sapoti hata ya matibabu. Mtu asema niko tayari kumsaidia kimatibabu, au mdogo wangu ambaye anaumwa sickle cell asomeshwe au matibabu, tashukuru. Ndugu wa Tanzania, naombeni sapoti ambayo ya matibabu, ambayo tu hata mtu asema nakukatia bima ya afya, au aniambie tu twende nikupeleke hospitali nipate matibabu, nifanye check up ya mwili, sababu nimeathirika sana kwenye kiakili na pia mwili wangu siko sawa. Yaani ukinitazama tu mwili wangu ninaumwa sana. Kwa sababu nikipata tu mshtuko wote, hata sasa hivi bado napata mshtuko, kwa sababu maisha bado yanaendelea ni yale yale, hakuna mabadiliko. Naombeni support yenu, hata matibabu tu. Kwa sababu najua nikipona mimi, hata mkinisupport na hela ya mtaji, sababu najua kupika chapati na supu, sasa nikafanya biashara, nikawa na msaidia na mdogo wangu ambaye ana ugonjwa wa sickle cell nyumbani na mama yangu pia. Naombeni wa Tanzania, naombeni hata wakuu, hata rais kama ananisikia, na Mkoi TV, naombeni wa Tanzania wote, naombeni, sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Ambao wako tayari kunisapoti, naomba wakutane na kaka Mkoi, kwa sababu ya usalama wangu siwezi kutaja namba zangu za simu. Kutana na kaka Mkoi, watawasiliana naye, kaka Mkoi atakuwa na namba zangu, atanipigia simu, nitakutana naye na huyo mtu ambaye anataka kunisapoti. Akinisapoti najua nitaweza kuwalea watoto wangu nikiwa nikipona, sababu na watoto wangu bado ni wadogo sana, mwingine ana mwaka 1, mwingine ana miaka 3. Kwa nikipata sapoti nitashukuru na nitazidi kuombea kwa Mungu. Taasisi zote za serikali kama mnanisikia, Tanzania mwenzenu nina shida, naomba ni support yenu. Asanteni wa Tanzania kwa historia yangu hii ambayo nimeitoa. Naamini nimetoa kwa historia yangu na watu pia watajifunza. Na mimi kuna Tanzania ambao wanapitia changamoto kama za kwangu, wamekata tamaa, na washauri msikate tamaa. Na kitu kingine nashukuru Mkoi TV na EFM Radio Nazidi kuombea kwa Mungu, Mungu awabariki sana kwa kuleta hichi kipindi, kwa sababu watu wengine kama sisi tusingesikika kwenye hii FM. Mungu awabariki sana.
Dada, pole sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.